Ramadhani ndo hii inaingia, na nyote mnaona ni namna gani watu wanafariki, namna gani tunazika. Imefikia wakati saa hii msikiti ambao kwamba unaswaliwa maiti ndo huo huo msikiti saa hiyo hiyo inafungishwa ndoa. Hapo maiti yosaliwa na hapo ndoa inafungishwa. Imekuwa kila swala tukiswali tunasikia kuna maiti yohitajia kusaliwa, watu wanaondoka kwa wingi, na hii ni katika alamatu saa, almautu lfaj'a, watu kufa kwa ghafla. Lakini je, sisi ambao tuko na uhai na tunawazika wenzetu, ni mazingatio gani ambayo kwamba tunapata kwa wenzetu kuondoka? Mazingatio gani ambayo kwamba tunapata kila wakati tunapeleka wenzetu makaburini? Hivi kila wakati tunaingia tukitoka, tushajiuliza ni lini tutaingia na tusitoke tena? Tushajiuliza vile tunavyobeba wenzetu ni lini na sisi tutabebwa? Tushajiuliza twavaa tukivua, twaoga wenyewe, ni lini tutavuliwa na tuoshwe na tuvishwe? Haya ndo maswali ambayo kwamba yanatakiwa kila mmoja ajiulize. Wengi katika vijana tumeghafilika, na wakati wengi wanaoondoka ni vijana. Tuko wakati ambao kwamba wazee ni wachache na vijana ni wengi. Hiyo ni ishara ya kutuambia ya kuwa vijana hawazeeki, na wale waliozeeka wamebahatikiwa, na ni bahati ya mtende kumea jangwani. Ni ishara tosha kumaanisha kwamba vijana wanafariki aliyekuwa hawajazeeka. Lakini je, sisi vijana tunafahamu hilo na tunajua hayo kwamba sote tutaondoka hapa duniani? Si mzee wala kijana, si mwenye cheo wala dhaifu, si mwenye nguvu wala dhaifu, si wengi wala wachache, si rahisi wala raia. Kila mmoja ataondoka hapa duniani. Lakini swali